Habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali, niko na Director Tony kama kawa, na pointi ya msingi hapo chini kuna button nyekundu ya subscribe, fanye kuigusa ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia tu follow kupitia akaunti yetu ya Facebook kama J&R Mtita TV, kwenye Instagram ni J&R Mtita TV TZ na JR Mtita TV pia tunapatikana kwenye Instagram, bila kusahau Twitter tunapatikana kama JR Mtita TV na TikTok ni JR Mtita TV. Taarifa ambayo niko nayo sasa hivi ni kiungo Jonas Mkude wa Simba kesho anatarajiwa kukosa mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Namungo unatarajiwa kuchezwa uwanja wa Mkapa. Mkude ni chaguo la kwanza la kocha mkuu Juma Mgunda, anatarajiwa kukosekana kutokana na kutokuwa fiti kiafya. Simba imetoka kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya EF. Kesho itakuwa na kazi ya kusaka pointi 3 mbele ya Namungo ambao nao wanahitaji pia hizo pointi 3 ambazo Simba nao wanazitaka. Mgunda amesema Mkude ni mgonjwa, hayupo vizuri kwa sasa. Pia hata John Bocco naye alikuwa ni mgonjwa, ameanza mazoezi taratibu ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Na kwenye ligi tunakumbuka kwamba Mkude katupia mabao, ametupia bao moja tu, ilikuwa dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo uliochezwa uwanja wa Sokoine Mbeya. Unadhani, nipe maoni yako kwa Mkude kukosa mechi ya kesho, kuna athari yoyote ambayo inaweza kupatikana? Pia tukiwa tunafahamu kesho ndio mechi ya mwisho katika ile michezo mitatu ambayo anaikosa Clatous Chota Chama kwa adhabu ambayo anaitumikia sasa hivi ambayo ilitolewa na bodi ya ligi kwa kosa la kutosalimiana na wachezaji wenzake kupitia mchezo wa ligi kuu dabi ambayo ilichezwa Oktoba 23 kwenye dimba la Benjamin Mkapa kati ya Simba na Yanga. Nadhani kuna athari pia ambayo inaongezeka tukijua pia Namungo ni timu ngumu pia na wanaitaka hizo pointi, kwa sababu nao Namungo ametuma salamu kwenye kikosi cha Simba cha Dar es Salaam kwamba kesho nao wanataka pointi 3 na wanakuja. Tunafahamu wana wachezaji wazuri wakina Kichuya ambao tayari pia washai kuichezea Simba, pia wana wachezaji wazuri ambao sasa hivi kwenye ligi wanafanya vizuri kama wafungaji wakina Lusajo na vitu kama hivyo. Hebu maoni yako niachie hapo chini, pia fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali na tunapewa udhamini mkubwa sana na Emaco Security Systems Limited, ambapo najua sasa hivi kuna hasara kubwa inawezekana ukawa umeipata kutokana na uhalifu, iwe ofisini kwako, iwe kwenye yadi, iwe sehemu yoyote ambapo ulinzi unahitajika. Sasa hivi basi suluhisho limepatikana kwa sababu Emaco Security Systems Limited wanamaliza yote hayo. Endapo ungejua kwamba wapo Emaco Security Systems Limited, yote hayo yasingetokea. Sasa wanashughulika na kila aina ya ulinzi, kulinda kwenye sehemu mbalimbali za biashara, kulinda kwenye maeneo ya ujenzi. Inawezekana pia ujenzi ukawa uishi, kuna baadhi ya vifaa vya ujenzi vinaibiwa, basi Emaco Security Systems wanalinda. Lakini pia mbali na kulinda kwenye malindo mbalimbali, wanajihusisha pia na ufungaji wa CCTV cameras. Tunafahamu sasa hivi pia ulinzi mkubwa ni CCTV cameras, ambapo yanatokea matukio basi unaweza kupata picha zaidi ya kuona vile ambavyo tukio lilitokea na kuweza kujua nini zaidi kilifanyika. Basi Emaco Security Systems ukifika watakupatia huduma zote hizo. Wanapatikana wapi? Hawa wanapatikana Uhuru Road, Buguruni, Rozana, mkabala na Voda. Ukifika pale basi ukiulizia Emaco Security Systems Limited basi utaweza kuonyeshwa ofisi zao. Na Emaco Security Systems Limited tunawaaminia, na ndio maana siku zote wenyewe wanakuambia ulinzi wako ni jukumu lao, yani ulinzi wako ni jukumu letu. Emaco Security Systems. Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited, ulinzi wako ni jukumu letu.